Ah, wataka kuchambua mchele. Ya ina maana hapa nyumbani mimi sijala, wewe unaenda kuchambua mchele. Ha? Kwa hiyo ndio kunitia aibu kabisa kwamba mimi hapa mchele sina ndani, si ndio? Eh? Wajifanya msalamia mwema kabisa. Ulimwaga nani?
Kisura mwanangu, mimi naomba uniambie ukweli. Mimi ndo mama yako. Sidhani kama kuna mtu mwingine utaenda kumwambia matatizo yako. Ninavyokuona sijazoea kukuona hivyo. Yaani uko kama mtu ambaye una mawazo mengi yamekusonga. Mimi ndo mama yako. Naomba tu uniambie ukweli, una matatizo gani?
Mama mdogo, mimi sina tatizo lolote. Niko sawa tu. Na pia naishi vizuri na mume wangu, yaani hatuna shida aina yoyote.
Mimi nawajua watoto wangu toka wadogo. Toka nilivyoachiwa na marehemu dada yangu. Nimewalea wenyewe toka mko wadogo. Kwa hiyo ukiwa na tatizo lolote, yani nakujua, nawajua, in short nawajua. Mimi kuna kitu unanificha. Hivyo una furaha katika ndoa yako kweli?
Ndio mama mdogo, mimi na furaha na hakuna jambo lolote baya linaloendelea kati yangu mimi na mume wangu. Niko sawa kabisa na tunaishi vizuri tu. Kwa hiyo kuwa na amani mamangu.
Kuna kitu unanificha Kisura.
Aya mama, niambie watoka wapi?
Ndio kwa mapita kuchambua mchele.
Ah, wataka kuchambua mchele. Ya ina maana hapa nyumbani mimi sijala, wewe unaenda kuchambua mchele. Ha? Kwa hiyo ndio kunitia aibu kabisa kwamba mimi hapa mchele sina ndani, si ndio? Eh? Wajifanya msalamia mwema kabisa. Ulimwaga nani? Ulimwaga nani mama? Ala, kukaa kimya na maana hujaaga, si ndio eh? Sasa leo mimi nitakuonyesha. Twende. Ah, ndani, ndani. Nenda. Nenda. Kwenda. Kabisa na mwezela amali. Wantia hasira mimi wewe, waende kuntia aibu kabisa unanitangaza. Kwa mimi ndani kwangu hakuna mchele. Sawa ndiyo mchele hakuna, lakini ndio sio kwenda kuntia aibu. Wewe. Njoo uone.
Shemeji za saizi.
Salama.
Shikamoo. Sasa shemeji, mimi nakusalimia bwana. Toka lini mimi nikana kusalimia nayo kana kunikunjia kijicho? Shemeji, mbona kama vile una huzuni huzuni? Eh? Kulikoni? Au leo ndugu yangu Mpemba kakufumua fumua? Maana yule ndugu yangu ana hila, ana gubu.
Maboga, sitaki umbea, umenielewa eh? Ulipokuwa unaelekea ndo elekea huko huko. Si unanielewa vizuri? Hiyo ni wasula lake.
Sasa shemeji, soma pale pameandikwa umbea kwenu. Sawa. Sasa wewe ni shemeji yangu bwana, eh? Shemeji, niambie tu kinachokusumbua. Maana naona leo hauko vizuri. Na kama yule kakuvuruga wewe niambie mimi. Yule sana anapendaga kusema anapiga za bara, za pwani. Sasa mimi nampiga za Tanganyika. Kudadeki. Jinji. Niambie tu shemeji yangu, tatizo nini? Eh? Mimi ndugu yako nishakusaidia vitu vingi lakini.
Sitaki umbea na Yesu, unanielewa? Hiyo ni kwa sura lake.
Sasa hivi huyu mimi ananichukuliaje mimi? Ananionaje? Eh? Anani kudadeki yani wale bile wasulule. Nakuja. Nakuja. Aya we.
Wewe ndugu yangu we, umekaa hapa kwenye majumba ya watu unajiachia mwenyewe una relax. Una umepata una kwako. Wewe umeachwa? Aya, una bahati yake ya Mungu. Ndio maana nimekutana na shemeji kule yupo hai. Hai anatulia macho na muongelesha hataki. Shemeji vipi ndo haongei. Kumbe kaacha hicho. Aya, umeisha.
Ala, umekutana na shemeji yako?
Ndio.
Ala, ndugu yangu mbo. Ah, waliumiza kichwa kukutana naye wapi?
Umekutana naye wapi? Ndio hata nakuja hapa na kuongelesha. Wewe unanikaushia afu unauliza huyo hapa.
Ala, ndugu yangu walivuruga kichwa, wote walivuruga akili, mke mali ndugu yangu, wakutana naye wapi?
Eti unakonza kichwa eh? Kichwa kinagonga eh? Sasa nikwambie, nimemkuta huko huko huko. Uko anatolea macho kwa Dumba.
Umekutana naye kwa Dumba?
Eh.
Ah. Ala, toka umekutana naye masaa 10 yamepita.
Afu kichwa chako kaa ndimo eti. Eti masaa. Kwani sasa hivi saa ngapi angalia?
Ala, saa 9.
Ah, saa 9. Nimekutana naye saa 9.
Eh.
Eh.
Kwa Dumba?
Eh, huko huko. Sasa na wapi eh? We. We. Sasa ndugu yangu ananiachia barua. Nimeachwa mimi. Aya.
Kama nilivyokuambia Maija, siku zangu za kuondoka zishakaribia. Nimeona si vyema niondoke bila kwenda kumuona mwanetu. Mwenyezi Mungu kaleta heri, nimefanikiwa kwenda kumuona Kisura. Maija, mimi nikiwa ni mtu mzima, maisha anaoishi Kisura nimemwangalia Kisura na matatizo katika ndoa yake. Hana furaha katika ile ndoa yake Kisura. Hivi ulishawahi kumuita mwanetu kuongea naye? Kitu gani kinachomsibu katika ndoa yake?
Yaani siawezi. Hayo unaoniuliza mimi hapa na mimi niulize hivyo hivyo. Hata sijui nafanyaje.
Ba, ile ni ndoa. Ndoa ina sheria zake.
Kwa hiyo sijui ndugu yangu unanishauri vipi? Maanake nikisema labda niende nikavunje ile ndoa, kwa dini yetu ya Kiislamu ni dhambi kubwa mno. Siwezi kufanya hivyo.
Da, kweli, lakini unayoongea.
Yaani mimi mwenyewe naumia nikimwona mtoto wangu anapoteseka napata shida sana. Jamani.
Jamani.
Alafu Mabuga wewe. Mabuga.
Na saa hizi.
Alafu Mabuga wewe.
Shikamoo. Sasa hizi.
Marahaba.
Shikamoo. Mguu hapa wako. Mama yangu.
Mamangu wewe ni mzuri eh? Beautiful, handsome, eti handsome, beautiful. Mama, nimepita huko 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 mitaani huko huko njiani huko. Nimekutana na mwanao analia. Namuuliza kulikoni, kuna nini? Hataki kusema. Sasa mwanao nahisi ndoa yake nahisi imepalanganyika, sio amemfumua fumua, amembomoa bomoa, haeleweki.
Hebu kwanza kuparanganyika ndo nini? Maana yake mimi sikuelewi. Hebu ninyoshe maelezo ili nikuelewe.
Nakwambia hivi, nahisi amegombana na mmewe, maana nimeona kabla na kinundu hapa. Maana nikimuongelesha machozi yanamtoka. Kwa sababu nimekutana na mwanao kapita kushoto, mkwe wewe kapita kulia. Sasa najiuliza, vipi leo? Mbona natafutana kama jeshi la polisi ninamtafuta?
Wewe Mabuga, nakuchukia. Nakuchukia, unajua nakuchukia?
Sasa wewe ache kumchukia mkwe uje kunichukia mimi. Mimi ndo niliyemuoa.
Wewe ndo sababu mpaka mimi mtoto wangu kupata shida. Inawezekana wewe ndio umemshawishi Mpemba aje kumuoa mtoto wangu ili muende mkamtese.
Sasa ungeniambia tu nikamuoa mimi, kwani angepata na pressure. Sasa hivi anazidi kukonda. Angekuja kwangu angenenepo. Sio nami handsome boy Mabuga.
Una ubo.
Na mwanao mwenyewe sasa hivi uko na Isa anaenda sijui kwenye hifadhi huko anaenda kujinyonga kujitia kitanzi. Kwa taarifa yako sasa nikwambie, nimetembea na uthibitisho na uthibitisho ninao. Mimi huu hapa. Huu hapa huu. Huu hapa. Soma. Si unaniona mimi muongo? Soma vizuri. Unamwangalia mwenzako? Kuna beki. Unakujua huko. Anakufa. Leo natangaza msiba. Mimi ndo nitakuwa kwanza kumbeba.
Una ubo.
Sasa huo ndo ukweli sasa, kama hutaki kuniamini,
Jamani Mabuga, jamani. Yaani saizi mimi ndo kashanichanganya. Mimi hata sielewi mimi mtoto wangu mimi atakuwa akaenda wapi jamani? Sasa bora hata angerudi basi hapa.
Sikia Maija, nikwambie. Kisura hana nyumba nyingine. Atazunguka tu kwenye mihangaiko yake, lazima aje hapa kwako. Kwa hiyo cha kukwambia na cha kukushauri, wala usinyanyuke kwenda kumtafuta. Msubirie hapa hapa nyumbani kwako. Wewe ukinyanyuka, mnaweza mkapishana njia.